Karibu, na leo nataka nizungumze kidogo na wakulima wa mahindi ambao wanatamani kupiga hatua na kuweza kufanya kilimo cha mahindi kibiashara, kwa sababu tunafahamu wakulima wengi tu wanaweza wakalima, lakini pia kuweza kufanya kilimo chenye tija ambacho anaweza akapata mazao mengi na bora ambayo anaweza akamletea faida ni changamoto. Sasa nataka nizungumze kidogo na watu ambao wanataka kufanya kilimo cha mahindi kibiashara. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia wewe kama mkulima katika kila hatua ili uweze kupata matokeo mazuri, lakini pia uweze kupata faida katika kilimo chako. Sasa kitu cha kwanza kabla ya kuweza kufanya kilimo cha mahindi kibiashara, ni lazima wewe mkulima uweze kufahamu msimu wako, kwa sababu ukishafahamu msimu wako basi itakusaidia wewe kuweza kufanya kilimo kwa wakati sahihi. Sasa misimu ya kulima mahindi inatofautiana katika maeneo kulingana na, lakini kwa kawaida mahindi katika maeneo tofauti tofauti hupandwa katika misimu miwili. Msimu wa kwanza huwa ni wa mwezi 11 na mara nyingi huwa ni kati ya mwezi wa tarehe 1 hadi 15. Hii ni baada ya mvua za mwanzo. Na haya mahindi yakipandwa kwa huo mwezi huwa mara nyingi yanavunwa Machi mwishoni au Aprili mwanzoni. Na maana mwezi wa tatu mwishoni au mwezi wa nne mwanzoni. Kwa hiyo ni msimu wa kwanza. Lakini pia mahindi huweza kupandwa tena katika mwanzoni ya mvua za masika. Hapo huwa ni kati ya mwezi wa pili mwishoni hadi mwezi wa tatu mwanzoni hapo. Na mara nyingi mahindi haya yakivunwa, yakipandwa huwa yanavunwa mwezi Julai katikati au Agosti mwanzoni. Kwa hiyo inategemea sasa na wewe uko sehemu gani, lakini pia msimu wako ni upi. Kwa hiyo wasiliana nasi kwa kuweza kujua zaidi msimu wako ni upi na ili tuweze kushauri zaidi. Sasa hicho ni kitu cha kwanza kabisa wewe kama mkulima kuweza kukifahamu. Kitu cha pili ni maandalizi ya shamba. Hakikisha maandalizi ya shamba yanafanywa mapema kabla ya kuanza msimu, ikiwezekana mwezi mmoja kabla. Lakini pia hakikisha unatumia njia sahihi ya kuweza kuandaa shamba kulingana na uwezo wako, lakini pia kulingana na ukubwa wa shamba. Wengine wanatumia jembe la mkono, wengine wanatumia jembe la ng'ombe, lakini pia wengine wanatumia trekta, kulingana tu na uwezo, lakini pia ukubwa wa shamba na ushauri utakaopatiwa na mtaalamu wako. Kitu kingine ni uchaguzi sahihi wa mbegu. Kama mtaalamu, nashauri ni vyema ukatumia mbegu ambazo zimethibitishwa kitaalamu, sababu wengi wana tabia ya kutumia mbegu za asili, lakini ni vyema ukatumia mbegu ambazo zimethibitishwa kitaalamu kwa sababu zitakuletea matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo fanya utafiti wa mbegu, kwa sababu mbegu ziko nyingi bora kulingana na eneo lako, lakini pia kulingana na ukanda wako zinaweza ukaangalia ipi ambayo ni nzuri zaidi. Kuna aina nyingi sana ya mbegu, kuna TMV1, kuna tani 250, kuna tani 254, zipo nyingi sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya utafiti mzuri kwenye upande wa mbegu ili kuhakikisha unapata mbegu ambayo ni nzuri. Lakini pia kwenye upande wa upandaji hakikisha unapanda vizuri na kwa wakati. Katika wilaya ya Morogoro au maeneo mengine huwaga kupanda kunaanzia Februari 15 hadi Machi 15. Kwa hiyo hakikisha unafuata kalenda kulingana na eneo lako. Nimesema Morogoro kwa sababu naifahamu. Kwa hiyo hakikisha unawasiliana na wataalamu ili kuweza kufanya kufahamu kalenda ya upandaji, na hakikisha unatumia nafasi sahihi. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha muhimu na cha msingi sana. Na kitu kingine pia ni matumizi ya mbolea. Kuna mbolea za kupandia, lakini pia kuna mbolea za kukuzia. Mbolea zinatofautiana kulingana na utofauti wa udongo, lakini pia kulingana na maeneo. Kwa hiyo hakikisha unafanya pia utafiti wa mbegu kwa kina. Mara nyingi katika maeneo mengi huwa tunapandia mbolea ya DAP, lakini katika kukuzia mara nyingi huwa watu wanatumia urea, wengine wanatumia CAN, lakini pia wengine wanatumia SCA na wengine wanafanya mixer ya hizo mbolea. Kwa hiyo kisha pia unawasiliana na mtaalamu wako ili kuweza kupata ushauri mzuri, lakini pia kuweza kufahamu ni mbegu gani utumie, mbolea gani utumie kwa wakati upi. Kitu kingine pia ni palizi. Watu wengi wanasahau hiki kitu, lakini pia hakikisha unafanya palizi kwa wakati. Wengine wanatumia mbolea, herbicides au magugu, dawa za kuulia magugu kama vile 2,4-D, lakini wengine wanatumia jembe la mkono, wengine wanatumia namna tofauti tofauti. Tuhakikishe unafahamu namna sahihi ya kuweza kufanya palizi. Ni muhimu shamba lipaliliwe, na mara nyingi ni siku ya 14 hadi siku ya 21 baada ya kupanda, baada ya mimea kuota. Lakini pia hakikisha unarudia mara mbili hadi mara tatu kufuatana na hali ya magugu katika shamba lako. Na ukifanya hivyo moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji, itakuwa ni kitu kizuri, na ndani ya siku 75 hadi 120 hapo unaweza ukavuna mahindi yako.
mazuri zaidi. Na unaweza katika shamba la ekari moja ukavuna kati ya gunia 15 hadi 30 katika ekari. Kwa hiyo inategemea na aina ya mbegu, usimamizi na vitu kadha wa kadha. Ni hicho tu ambacho nitaka nikujuze kwa leo, na nitaka nizungumze kidogo na wakulima mahindi. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta katika mawasiliano yetu tukaweza kupata miongozo, lakini pia usaidizi zaidi na ushauri zaidi. Mimi ni Mani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza zaidi. Asante.